Kwa ajili ya kazi na anafikia kwa rafiki yake mama yake, lakini bahati mbaya alipofika Nigeria alimpigia sana simu hakumpata, ikabidi afikie hotelini kwanza. Dora akaingia swimming kwa lengo la kuogelea hapa na nini, hakuwa hodari kihivyo yani, akawa amezama bana. Mwamba mmoja akachumba kwenda kumwokoa, akaja na huyu mchizi hapa anaitwa Ramsi kwa ajili ya kusaidia uokozi. Wakamtoa kwenye maji pale, aliposhtuka tu, unanishikaje nyonyo wewe? Si usema hata asante, toka bana. Amekuwa mkali baada ya kupewa msaada. Na wewe kwa nini unanishika nyonyo? Hauna hata shukrani wewe, ulikuwa unazama unajua. Umejuaje kama ninaogelea? Dora akafoka sana pale, watu hawana shukrani kabisa. Ramsi akasepa na makasiriko mengi mno. Karibu kwenye bonge moja la tambala, mtu wangu anaitwa My Sunrise. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Ramsi anaishi na mama yake hapa, wanaishi kisela sana. Umerudi mapema leo vipi? Kuna mtu kanikera sana huko swimming. Pole mwanangu, pumzika. Mama akawa amesepa zake mazoezini. Mida fulani Vidora akapokea simu rafiki yake mama yake, akasema amempigia sana simu lakini ilikuwa haipatikani. Mama akasema simu iliharibika, kwa hiyo akaipeleka kwa fundi ndo ametoka kuichukua. Wakawa wamekubaliana kuwa Dora kesho asubuhi ataenda nyumbani. Kweli bana, asubuhi Dora akafika hapa, kumbe ni nyumbani kwa kina Ramsi bana. Muda huo bi mkubwa alikuwa ameondoka kidogo. Makasiriko ya swimming yakaendelea hadi nyumbani, unaambiwa nataka kuweka mabegi yangu nikaweke wapi? Chumba kiko huko juu kushoto, peleka huko. Samahani, pia nina njaa, naweza kupata kitu cha kula? Jiko liko pale mbele, nenda kajipakulie. Mchizi anamjibu ili mradi tu. Dora kaenda jikoni unaambiwa. Akarudi na msosi ambao mchizi alitakiwa kuula. Hiki si chakula changu, unataka kula? Uliniambia mwenyewe niende jikoni nikajipakulie. Mwamba akafoka sana pale, ni hasira tu hizi. Dora kauni siwe kesi, akarudisha msosi. Kabla hajafika mbali, mama akawa ameingia ise. Basi makumbato akawa mengi pale na nini. Ramsi huyo anaitwa Dora, basi anajali sasa mchizi. Mama hakuelewa kitu, akapuuza tu hapa. Mida fulani hivi wanakula, mama akawapa story ya zamani sana kuhusu urafiki wake na mama yake Dora. Mama akasema mama yako hakuwa mzuri sana kwenye hisabati na alipata kampuni moja hivi huko nje lililokuwa linahitaji awe na ufaulu mzuri sana kwenye hesabu. Kwa hiyo kama rafiki yake ikabidi nikamfanyia mtihani wake wa hesabu. Nikawa nimemaliza kufanya maswali vizuri kabisa na nikaukusanya ule mtihani. Sasa wakati natoka, walinzi si wakajua mimi sio mtahiniwa bana, walinikimbiza. Nilikimbia vibaya mno yani. Nilihisi wakinikamata naenda jela ise. Sijui zile nguvu nilizitoa wapi bana. Natumaini mama alirudisha fadhila zako. Ndiyo, alifanya hivyo. Hasa kipindi ambacho Ramsi alitakiwa kuanza chuo. Sikuwa na kazi yoyote. Yeye ndo alimlipia kila kitu kwa miaka 4. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua hii hadithi. Mama akasema marafiki wazuri ni kama Mungu tu. Ukimpata usimwache aondoke. Basi bana, mishare fulani hivi Ramsi akiwa chumbani, akaja Dora anahitaji msamaha kwa mchizi. Mchizi ni mtaalamu sana wa kuchora na kudesign. Dora yeye ni mkali wa mambo ya urembo wa ndani. Kwa hiyo akaona Ramsi atamsaidia sana kwenye hii kazi yake. Ramsi akaomba dina ya pamoja na kama hataki hatamsaidia. Dora akawa amekubali japo kishingo upande na mbiwa. Mwana kuwa na maelezo mengi pale, bibi akawa amesepa. Walau sasa stories zikawa zinapigwa hapa kutoka kuwa maadui wakubwa hadi kuwa marafiki. Pamechangamka sasa hapa ndani. Wakawa wanapigiana simu na nini kujuliana hali na maendeleo ya kila ambacho wanakifanya kila mara. Sifa nyingi mno na mbiwa. Dora kuna sehemu leo alikuwa anaenda kupresent vitu vyake. Michelle fulani Ramsi akarudi nyumbani, akamkuta Dora hayupo sawa kabisa, analalamika tu hapa. Akasema aliwaonyesha wateja wake sample, wakakubali kabisa mawazo yake. Alipowapelekea wakakataa tena. Ramsi akasema anapaswa waandae kikao kingine na ataongozana naye. Basi Dora akammiminia misifa kibao Ramsi. Ramsi akasema ameweka booking kwa ajili ya dina yao ya leo. Mwisho hisia za mapenzi zikaanza kuwatawala hapa. Ile wanataka kukisiana tu, wakajishtukia bana. Ramsi akawa amesepa chumbani. Mishale fulani Ramsi akaenda kumwaga mama yake anaenda date na Dora. Mama akashangaa kinoma. Mchizi akasema ni date ya kawaida tu. Mama akasema mama yake Dora alikuwa rafiki yangu sana, ni kama familia. Mwisho mama akawa amekubali unaambiwa. Basi bana, Ramsi akamleta Dora kando kando mwa ufukwe. Mwamba akajichana hisia zake pale na nini, akasema nampenda bibie. Haunijui vizuri lakini kwa sababu pia hata wewe unanipenda. Sijasema hivyo. Kwa hiyo haunipendi? Sijasema hivyo pia. Maelezo mengi sana kagongelewa pale mtu wangu. Dora, naweza kuwa mpenzi wako? Hivyo tu, ongea kwa nguvu kila mtu asikie hapa. Unaweza kuwa mpenzi wangu Dora? Bibi akawa amekubali pale. Mapenzi yakazaliwa hapa mtu wangu. Hata walipofika nyumbani mawazo akawa mengi baina yao. Kila mtu anawazi ilivyokuwa na nini baada ya kukubaliana na kuingia penzini rasmi. Hakuna kitu kizuri duniani kama penzi likiwa jipya. Unaweza kutumia imani yako yote kuhamisha milima ise. Mida fulani hivi Ramsi akaja kumuonyesha mama yake design ambayo amemtengenezea Dora. Mama akaipenda sana pale, lakini akashangaa kwa nini Ramsi alikataa kuitengenezea kampuni na amekubali kumtengenezea Dora. Kuna nini hapa? Mchizi akasema anamsaidia tu, na hata hivyo kampuni na madesigner wengi. Mama akahisi kuna kitu kinaendelea hapa baina ya hawa watu wawili. Ramsi akasema anampenda sana Dora na Dora anampenda pia na wanadate kwa sasa. Sasa hivi tu mwana hakutaka mambo mengi pale na nini, akasepa jikoni kwenda kuangalia kama msosi upo tayari. Mama alishtuka sana isee. Ramsi akawa anajiachia kwa sababu ameshamwambia mama yake kila kitu, kwa hiyo hawana haja ya kujificha ficha tena. Mwamba akamfuata mama yake chumbani kumwambia kuwa chakula kipo tayari. Mezani muda wote watu wanachekacheka tu. Mama akasema amezungumza na dalali, kuna nyumba nzuri sana ameipata kwa ajili ya Dora. Dora akasema ataishi hapa.
Hapa ndani kama atajali. Mama hakuwa na namna tena, ikabidi akubali tu. Michezo na mitoko ikawa mingi mno. Mapenzi ni mazuri sana ukimpata anayekupenda na mbiwa. Muda wote unahisi dunia ipo upande wako tu. Dora akauliza, unadhani tutaendelea kuwa na furaha hivi siku zote? Tunapaswa kuoana sasa. Dora hakuamini kabisa, lakini mwisho akawa amekubaliana na hili wazo. Wakakubaliana kuoana bana. Du, mambo ni chap chap. Ramsi akamfikishia hizi taarifa mama yake. Mama akashangaa mambo kwenda haraka hivi. Tunapendana, upendo ni kitu kizuri sana, lakini ndoa haiko hivyo. Vipi kuhusu ndoto zenu? Mnaelewa nini kuhusu ndoa nyinyi? Kama hauna cha kuzungumza na mimi, nenda kaendelee na kazi zako huko. Mchizi akasisitiza kwa namna yoyote ile lazima atamuoa Dora. Mama kahisi mwanaye pengine atakuwa amechanganyikiwa hapa. Baada ya muda mama akamuita Dora pia, anataka kumhoji kama kweli amekubali kuolewa na mwana. Dora akawa amekubali aise, akasema anampenda sana Ramsi. Mama akasema ndoa ni zaidi ya upendo. Dora akasema ndoa haijalishi ni mida gani mmefahamiana, lakini kama mnapendana basi haina shida. Mama akaendelea kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu ndoa yao. Ramsi na Dora mapenzi yakawa waziwazi, michezo mingi mno na mbiwa. Mama akawa anaona tu hiki kinachoendelea hapa ndani, watu wanaenjoy muda wote na mbiwa. Mama anaona ni watoto sana hawa, na kinachompa wasiwasi zaidi wasije akapeana mimba hapa ndani, na ikizingatia Dora ni kama mwanaye tu, na kinachompa wasiwasi zaidi akili zao hazijakomaa kuingia kwenye ndoa, lakini hana namna, inabidi akubaliane na mawazo yao tu. Mama akawaita wote hapa, akataka ajue maamuzi yao tena, akawambia ndoa ni kitu kikubwa sana. Ramsi akasema anampenda sana Dora na anataka kuwa naye maisha yake yote. Dora naye akasema anampenda sana Ramsi, wakamuomba sana mama akubali ndoa ipite. Mwisho mama akawa amekubali aise, baraka zote akawapa vijana wake. Basi bana, vijana akafungishwa ndoa. Sasa nawatangaza kama mke na mme, mkaishi vizuri, mkafanikiwe, mkazalishe zaidi na mkaongezewe zaidi, sawa? Basi furaha ikawa kubwa sana hapa ndani unaambiwa. Siku zikapita, kwa sasa wanaishi kwenye nyumba yao ambayo walipewa na mama yake Ramsi. Mchiza ameamka asubuhi kwenda chooni leo, akakuta mzigo wa maana umeachwa juu. Yaani Dora amefyatua akauacha bila kumwaga maji. Mwana alilalamika sana pale. Dora usingizi ulikuwa ni mwingi mno, akamwomba msaidie kumwaga maji pale na nini. Ramsi akawa amegoma, akasema anaenda kutumia choo cha wageni. Akirudi akuta amekisafisha. Ndo kwanza Dora ameendelea kulala. Mida fulani hivi mchiza akamletea chai Dora, bado akaihisi ile harufu. Ramsi alilalamika sana yani, hebu acha usumbufu, nataka kulala, nina usingizi. Unawezaje kulala na hii harufu? Wewe ni nguruwe au? Acha, sipendi unavyoniita nguruwe, acha, nitaking'ata hicho kidole, nenda kamwage maji huko. Dora kishingo upande, ikabidi aende tu kusafisha. Mchiza amerudi nyumbani amechelewa leo, akasema alienda kunywa kidogo na marafiki zake. Dora akamwambia, wewe umeoa, unapaswa kutoa taarifa kwa mkeo, kwa hiyo siruhusiwi kutoka na washikaji, acha kuishi kama bachelor, la sivyo nitaondoka humu ndani na nitaomba taraka. Dora akamkaribisha chakula mchizi, mchizi akasema ameshiba. Ndoa za vijana bana, wanaishi kiselasela tu. Ramsi akaja kumwomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya pale na nini. Dora hakutaka kabisa hata kusikia yani. Nakupenda, sitaki uondoke hapa, najua nimekukosea, naomba unisamee mpenzi wangu. Hili likamlegeza kabisa Dora, akaomba msamaha kwa kuchafua choo asubuhi kwa sababu hakukusudia. Basi penzi likawa limeendelea pale. Mtu wangu, nina njaa, nahitaji chakula. Chakula kipo tayari, unataka nikufungulie miguu kabisa? Ni sherehe tu hapa ndani mtu wangu. Mapenzi yakarejea tena, furaha zikawa nyingi sana. Dora akasema kuna sehemu ameiona ni nzuri sana kwa ajili ya hanimuni yao. Tumeweka oda sehemu nyingine, hatuwezi kubadili kwa sasa. Hata hivyo hawawezi kuturudishia pesa zetu tulizowapa pale, sipapendi. Lakini wewe ndio ulichagua. Nimebadili mtazamo, ngoja nikuonyeshe sehemu ambayo ni nzuri sana. Ikabidi mchiza wapigie kama kuna nafasi na nini, lakini wakamwambia nafasi zimejaa. Dora kupenda kabisa ise. Sasa safari ya kwenda honeymoon imekaribia. Dora akagoma kabisa kwenda kwenye hoteli ambayo walibook mwanzo. Ramsi akasema kama tutaenda kwenye hii hoteli, hii honeymoon naifuta. Unaongea sana, hauchoki. Dora akaweka na mpaka kabisa. Leo ameamka wanaenda kanisani. Ramsi alimsubiri sana Dora hapa sebuleni. Ikabidi amfuate chumbani akaangalia nini ambacho anakifanya. Akakuta ndo kwanza Dora anajiremba hapa. Dora akasema hawezi kwenda kanisani bila makeup. Mwana alimind kinoma yani. Dora akaja yupo tayari kwa ajili ya kwenda kanisani.